Ni taarifa ambayo tutaiangazia hivi punde, lakini tusonge mbele ambapo Rais Uhuru Kenyatta ameapa kuendeleza mahusiano kati ya taifa la Kenya na Tanzania chini ya uongozi wa rais mpya wa jamhuri hiyo Samia Suluhu Hassan. Rais Kenyatta aliyezuru ubalozi wa taifa la Tanzania lililoko jijini Dar es Salaam amesema kwamba ama lililoko jijini Nairobi alipokwenda kutoa rambirambi zake za kufuatia kifo cha Rais John Pombe Magufuli, amesema kuwa mataifa hayo mawili yamekuwa na mahusiano mema tangu jadi. Brian Owino anaarifu.
Akiandamana na spika wa bunge la taifa Justin Muturi, mwenzake wa seneti Kenneth Lusaka, pamoja na kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu na maafisa wakuu serikalini, Rais Kenyatta aliwasilisha pole kirasmi katika ofisi ya ubalozi wa Tanzania lililoko jijini Nairobi. Balozi wa Tanzania humu nchini John Simbachawene akiwapokea, kisha baadaye wakawasilisha rambirambi zao kwenye kitabu cha rambirambi kwa Watanzania waliofiwa na aliyekuwa rais wao John Pombe Magufuli Jumatano kutokana na maradhi ya moyo. Rais Kenyatta akiwahakikishia jirani zake kuhusu kuendelea kwa mahusiano yao yenye historia ndefu.
Kupitia kwako imfikie Rais Suluhu Hassan, mwambie tunamwombea wakati anaongoza nchi kwa muda mgumu kama huu.
Kwa niaba ya bunge la Senate pia tunataka kutuma rambirambi zetu.
Kwa niaba ya idara yote ya mahakama ya Kenya na the entire justice system, poleni sana.
Akishukuru kwa rambirambi, balozi wa Tanzania pia alisisitiza umuhimu wa umoja kati ya mataifa hayo mawili.
Sisi Watanzania na Wakenya ni kitu kimoja. Tumempoteza Mheshimiwa Rais marehemu Dr. John Pombe Magufuli ambaye alikuwa ni rafiki mkubwa wa Kenya, rafiki wako wa karibu. Katika kipindi hichi kwa kweli tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Mnamo Alhamisi, Rais Kenyatta alimuomboleza Rais Magufuli kama rafiki na kuamrisha taifa kuzingatia maombolezo kwa siku 7. Vile vile aliagiza bendera za humu nchini kupeperushwa nusu mlingoti hadi atakapozikwa Rais Magufuli. Brian Otieno, KTN News.
Na mtazamaji, na hata baada ya Rais John Pombe Magufuli kuaga dunia